Ukiangalia mkono wa Job haukuwa kwenye natural position, ulikuwa kama umezidi hivi kidogo, pengine labda hakutegemea kwamba mpira ungeenda pale alipoenda ukagusa kwenye mkono, lakini kama unashambuliwa alafu upo kwenye penalty area, muda wote unashauriwa mkono uwe kwenye natural position yako. Kwa hiyo kama Job ule mkono wake aliunyanyua hivi kidogo, kwangu mimi ilikuwa ni penalty.
Ambagelo anasemaje? Imekakaaje ile pale?
Yeah, it's a penalty.
Penalty eh?
Yeah, really it's a penalty kwa sababu hata wakati Job anataka kuutoa mkono, anataka kuweka mikono nyuma. Na mimi binafsi naonea huruma mabeki wote duniani, sio Tanzania tu. Sasa hivi watakiwa ukiwa kwenye penalty box mikono iweke nyuma.
Kwa hiyo Simba amenyimwa penalty yao ya wazi kabisa.
Kwangu mimi ilikuwa ni penalty, yes.
Na pale nani alaumiwe, mwamuzi wa kati ama washika vibendera line 1 ama line 2?
Well, siku zote mwamuzi wa kati, ndio maana kuna line 1 na line 2. Kuona unategemea mmoja wapo akusaidie kwenye matukio kama yale. Kwa hiyo kama hata asipoona na yeye naye hujaona, ndio tatizo liko hivyo.
Ndio.
Ndio maana hata kwa wenzetu kuna teknolojia ina solve maeneo kama yale.
Ndio. Kwa hiyo eleweke kwamba Simba wamenyimwa penalti yao ya wazi, lakini mwamuzi pia naye ndio vile amepitiwa katika namna moja ama nyingine, na nimemtaja mwamuzi hapa, nataka tumtazame kidogo Emmanuel Mwandembwa, performance yake vipi?
Ngai leo kama performance yake nampa 5 chini ya 10 kama sio 4.
Emmanuel Mwandembwa.
Hakuwa na performance nzuri, especially kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kipindi cha kwanza performance ilimshinda. Yaani kuna muda niliona Feitoto kachezewa faulo na Lwanga, clear foul, foul clear kabisa.
Okay. Ndio. Ndio.
Then Simba akaenda kwenye counter attack kidogo afunge goli, Boko alipiga kipa akacheza.
Mm.
Yaani baadaye nafikiri baada pale ndo sikuona tukio vizuri tena kwamba wachezaji wakaanza kumzonga, afu nikaona mpira akauweka tena unapigwa kwa Yanga.
Ndio.
Ndio nikajiuliza sasa kwa nini tena unaenda kwa Yanga? Na wakati mpira tena ulivyoanza ulikuwa kwenye himaya ya Yanga, au labda kuna mchezaji hasa, hata kama mchezaji akikusemea vibaya au kufanya vipi, uwezi ukasema tena mpira uende kwao.
Mpira uende kwa
Yaani tu utamwazibu kwa kadi, lakini mpira bado unatakiwa uende kwa Simba. Kwa hiyo sikuelewa, moja Fei kachezwa foul, alafu kupiza filimbi, then Simba akaenda kwa counter attack. Yanga wamekuwa wanaenda huku, mpira ukasimama. Kwa nitarajia itakuwa advantage kwa Yanga wacheze waanze tena mpira. Nikaona inapelekwa upande wa Yanga. Nikasema hii vipi?
Ndio, ndio, ndio.
Kilichonishangaza zaidi, Boko amemaliza vipi mechi bila kadi ya njano?
Mm.
Kama sio nyekundu kabisa.
Mm.
Amecheza faulo zaidi ya 4. Katika hizo faulo 4, 2 zilikuwa dangerous.
Mm. Mm.
Kuna moja alianza kwa zote mbili kwa Mukoko.
Zote mbili.
Moja kwa Mukoko, high boot, that's a yellow card. Ile ya pili umeona crash, another yellow card.
Mm.
Now kama usingempa ile, akaendelea kucheza rafu mbili tena zingine. Kwa kucheza rafu mbili succession tayari ni kadi nyingine. Kwa sikuelewa kwa nini acha tu red, yani kamaliza vipi mechi bila yellow card?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Bila yellow, yani hata ingekuwa yellow angalau kidogo ungeweza tukakaa hapa tukatetea tetea tukapaka mate kwa nini, lakini hata yellow card moja kwa foul 4 ambazo clear, mbili zikiwa ni dangerous foul, unajiuliza kwa sababu kuna matukio mawili yalikuwa consistent.
Ndio.
Kuna moja alicheza foul Adeyum akala yellow, ikatokea upande ule pia akafanya Zimbwe akala yellow, akafanya tena Kibwana pia akala yellow.
Adeyum Zimbwe.
Pale unampa heko kwa sababu yale ni matukio yote ambayo ni ya yellow card. Kama huyu ulimpa kwa tukio lile, na huyu inabidi umpe tena vile vile, kwa sababu yote yanafanana. Ukimpa mmoja mwingine ukiacha, watu watahoji kwa nini huyu ulimpa huyu kaacha. Kwa Kibwana, kwa Adeyum, kwa Zimbwe zilitoka yellow card ambayo ni sahihi. Boko alikuwa vile lucky. Mimi na hakika tena mwenyewe sasa hivi akikaa akiangalia ile mechi atafanya sijapata hata yellow ile.
Mm.
Zilikuwa ni faulo, amefanya faulo 4, 2 kati yake zilikuwa ni hatari.
Ndio. Bwana sawa. Ndio.
Kwa walichokuwa wanakifanya Yanga ni kwamba walikuwa wanapunguza option za pasi pale ambapo Nyoni na Lwanga wana mpira. Kwa option ikawa inabaki kwa nani? Labda kwa Miquissone tu na Chama. Wale wakipigiwa tu Mukoko, Zawadi, bang bang wamefika. Kwa hiyo ni credit kwa Yanga na credit kwa Nabi. Nafikiri alishajua kabisa Simba anakuwa hatari muda gani, na wakivuka mstari wa katikati Simba na ukaacha space kubwa wanakufanyia vitu vibaya sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya either watawapress wale ma midfield wawili, two sitting midfielders wale Lwanga pamoja na Nyoni. Kama ile press haiko on, kama hawawezi, unamkuta Fei naye ana drop. Kwa hiyo katikati wanakuwa watu watatu. Alafu wale Tuisila na Kaseke nao wanakuwa mbele ya Kapombe na Zimbwe. Kwa hiyo walikuwa waruhusu Kapombe na Zimbwe wawe nyuma yao, wanakuwa mbele yao. Kwa hiyo wanawaona hivi. Kwa kama Lwanga akipiga pasi labda kwa Zimbwe na nilio kafika Tuisila. Kwa hiyo anamfanya Zimbwe apige back pass. Ni mara moja tu, kuna muda Zimbwe ndo akapita hivi, lakini mara nyingi ikipigwa pasi kule Tuisila akafika anapiga back pass. Ikipigwa kwa Kapombe, Kaseke anaenda kumpress Kapombe, inapigwa back pass. Wakisema wapige pasi za ndani, kuna viungo watatu wa Yanga ambao wako compact, mstari wao na mstari ambao huko akina Bakari hakuna space katikati.
Ndio.
Kwa hiyo unamwona hata Chama ana drop sana dipa, Miquissone ana drop sana dipa, Boko anakuwa peke yake. Boko anadili na ma center back wawili, wakati huo huo Kibwana pamoja na Adeyum nao wana squeeze ndani, kwa backline yao ile inakuwa ime squeeze, yani iko finyu kweli kweli, hakuna space yote ya kupita. Kwa hiyo unaweza kusema huyu alikuwa no, credit kwa Yanga, game plan yao ilifiki kweli kweli.
Ndio.
Hakuna kitu kingine ambacho labda Gomez wakakifanya, kwa sababu kama mchezaji wako anapiga pass fiongo, kama mchezaji wako anashindwa first touch ambayo sio nzuri, akipiga shuti linapaa juu, unafanya nini tena? Kwa hiyo ndio maana tunamuona Gomez kariakti vipi kwa kumuingiza Bwalya, kwa sababu aliamini katikati ya kiwanja pasi haziendi.
Ndio.
Lakini pili akawa anaona nafukuza goli, nahitaji goli, acha niingize masenta forward wawili. Kwa pale ile ilikuwa karata yake ya mwisho, aliriski tu, lakini tactically Nabi nafikiri amemoutthink Gomez. Kuna muda mwingine mtu unakuwa ukweli unaogopa mchungu, lakini ukweli Nabi tactically leo alikuwa better zaidi kuliko Gomez. Hiyo moja. Lakini mbili, faida aliyoipata Nabi ni kwamba unaweza ukaangalia kikosi cha Yanga leo wote walioanza. Mimi naweza nikakuuliza nitafutie man of the match. Kati ya watu 11 wote wa Yanga waliocheza leo, unaweza kusema karibia wachezaji 8 walikuwa wamecheza kwa kiwango kizuri sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Golikipa kuwa tested sana, na hiyo unaweza ukasema pongezi kwa timu nzima kama golikipa wako hajajaribiwa mno. Lakini mwangalie Bakari amefanya interception nyingi sana, au ile last clearance ya mwisho anaenda kuokoa. Jobu pasi akiwa anapiga ametulia. Kibwana ndo kule alikuwa apitiki kabisa, yani ukifika kama hajacheza rafu, kama hajacheza tafa yapo kwenye mpira. Adeyum ndo kidogo, na leo katika mechi ambazo nimemuona Adeyum ametulia ni leo. Alipopata ile yellow card nilikuwa naanza huyu atapata red baadaye. Zawadi katulia. Mukoko leo hakutaka sana kufika kwenye miili ya mtu. Either atazinga ama atafanya interception. Fei nafikiri ameendeleza ule mwendelezo tangu amebadilishiwa namba. Kaseke siku zote anaacha jasho lote uwanjani.
Yeah.
Tuisila nafikiri kufika msimu ujao Nabi nafikiri kama hivi vitu sisi tunaviona, Nabi atakuwa ameviona. Tuisila na silaha moja kubwa mno, anachotakiwa sasa hivi Nabi kupolish sasa, kumpolish zaidi. Nafikiri ile final product ile ya mwisho ile, aidha pasi ya mwisho au akitaka kufunga pale ndo kidogo, kwa sababu Tuisila anacheza mchezo wake kwenye kasi ya hali ya juu mno. Ukishafika kwenye penalty box ama karibia na goli la timu pinzani, tunasema akili yako inatakiwa i slow down, iwe katika slow motion, tulia.
Ndio. Ndio.
Yeye bado akifika pale mwili uko kwenye kasi na akili yake bado iko kwenye kasi sana, kwa hiyo maamuzi yanakuwa sio.